Kwa majina naitwa Engineer Madaha Majagi, namwakilisha meneja wa RUWASA wilaya ya Mlele. Kimsingi hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Mlele kwa sasa ni asilimia 83.9, ambapo hapa tulipo ni moja wa miradi ya maji unaogharimu takriban shilingi bilioni 2.8 na unatarajia kuhudumia kata tano za halmashauri ya wilaya ya Mlele. Gharama ya mradi huu ni kiasi cha shilingi bilioni 2.8 na unatarajia kuhudumia kata tano za halmashauri ya wilaya ya Mlele ambazo zinakadiriwa kufikia watu zaidi ya 64,476. Na kimsingi bwawa hili kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu, kwanza ni ujenzi wa tuta lenye urefu wa mita 650 na kina cha mita 9.5 na ujenzi wa utoro wa maji katika bwawa. Utoro kazi yake kubwa katika bwawa hili ni kwamba bwawa linapokuwa limejaa, bwawa likijaa, ili liendelee kuwa salama, lazima maji yarudi kwenye mkondo wake wa mto wa awali. Na kingine ambacho kimejengwa katika bwawa hili ni pamoja na mabirika mawili ya kunyweshea mifugo, daraja dogo pamoja na chamber ya, yani kwa Kiingereza tunaita inlet na outlet chamber. Na kimsingi kwa sababu tayari tumeshaweza kuvuna maji haya, hatua inayofuata sasa hivi ni kujenga miundombinu ya kutibu maji. Wakati tunavuna maji haya kulikuwa na kitu ambacho tunaita water quality assessment. Kwa hiyo water quality assessment, baada ya kuyavuna maji haya tumeyafanya kwa takriban mwaka mmoja, na tumejiridhisha kabisa kwamba maji haya yanafaa kwa matumizi ya binadamu, lakini lazima tuyachuje kuondoa baadhi ya vitu ambavyo sio afya kwa matumizi ya binadamu. Sasa hatua hii ya ujenzi wa chujio ipo katika hatua ya manunuzi, usanifu umeshakamilika na kama mnavyoangalia hapa nyuma tayari umeme upo. Tukishachuja maji haya tutaweza kuyapump kutoka hapa kuelekea kwenye tenki kubwa la lita milioni 1 liliyopo mlimani pale Inyonga mjini. Na kimsingi kata zote hizi tano zina vijiji takriban 16 na vijiji 15 katika kata hizi zote tano zina miundombinu ya maji. Na maji yakitoka hapa sasa yanatarajia kufika katika kata hizo zote tano ambazo miundombinu ya ulazaji wa bomba kupeleka katika vijiji hiyo iko katika asilimia 85 ya utekelezaji wake. Mradi huu unatarajia kunufaisha watu takriban 64,746 na watu hawa wanapatikana katika kata tano ambayo ni kata ya Nsekwa, kata ya Utende, kata ya Kamsisi, kata ya Inyonga na kata ya Ilela. Na kata hizi zote tano zina vijiji 16. Kwanza wananchi walikuwa wanapata maji kupitia visima virefu, ambavyo visima hivi virefu vina changamoto. Changamoto yake ni inakuwa na uzalishaji hafifu wa maji. Baada ya kuona hilo, wizara na taasisi zake ziliamua kutafuta chanzo cha uhakika cha maji katika hii halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kwa hiyo ndo usanifu ulifanyika na kuweza kupata eneo hili ambalo lina catchment, kwa maana bakuli la kukusanya maji lenye takriban hekta 47, ambayo hekta hizi ziko katika vijiji vitatu. Baada ya kuonelea eneo hili lina uwezo wa kuretain maji, ndio alifanya usanifu na ujenzi ulianza mwaka 2018 na mpaka leo 2024 ujenzi huu umefikia asilimia 95 na tayari tumeshaanza kuvuna maji haya. Mkakati mkubwa uliopo ni kwamba eneo hili limehifadhiwa sasa, limetangazwa rasmi kuwa sehemu ya hifadhi ya maji. Kimsingi hakuna shughuli ambazo zinaendelezwa katika sehemu ya juu ya bwawa kwa maana upstream.
Na sisi kama RUWASA tumeweka mipaka katika maeneo haya yote ambayo yanakusanya maji na kuleta katika bwawa hili. Kwa wananchi tayari washapewa elimu na wameelewa. Wale walikuwa na maeneo hapa wametafutiwa maeneo mengine na serikali za vijiji. Kwa hiyo tunaendelea kulilinda kushirikiana na taasisi za uhifadhi ili chanzo hichi kisiweze kuharibiwa.